Ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za ripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa Omari Makelele Uzile kwa usomaji wa habari muhimu. Karibu.
Asante sana Bukuru Tantine Aldama. Leo katika habari zilizogonga mwamba tutaanzia na hapa katika mji wa Baraka ni kwamba gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano Jogo amehitimisha mnamo Jumatatu ya tarehe 22 Septemba 2025 harakati ya kuzindua rasmi miradi kadhaa aliyoanzisha sehemu mbalimbali za mji wa Baraka. Na huko Mukera, sekta ya Mutambala, ni kwamba hali ya usalama imezorota kwa kiwango kikubwa ndani ya kijiji cha Mukera, sekta ya Mutambala, kutokana na milio ya risasi iliyosikika kwa wingi na muda mrefu baada ya askari jeshi mmoja wa taifa FARDC kupigwa risasi naye kamanda wake siku ya kwanza ya wiki tunayo tarafani Fizi. Tumalizie na kule Kinshasa ni kwamba kardinali wa kanisa Katoliki mjini Kinshasa Fridolin Ambongo ametaja kusikitishwa na hali ya sasa ya kisiasa ya kijamii ambako wale wanaotakiwa kutetea raia ndiyo kwa sasa wanajali kuhusu nyongeza ya mishahara yao. Utakuwa na Safara Limasi katika taarifa hizi kwa mengi zaidi. Bukuru Tantine Aldama naweka nukta kunako habari muhimu.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na tunaanza na uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Kama mlivyojuzwa kwenye habari muhimu ni kwamba gavana makamu wa jimbo ya Kivu Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano amehitimisha mnamo Jumatatu ya tarehe 22 Septemba harakati ya kuzindua rasmi miradi kadhaa aliyoianzisha sehemu mbalimbali za mji wa Baraka. Kwenye hotuba yake ya mwisho aliyoitoa akiwa kwenye soko la Jetem, gavana makamu ameonyesha kwa ufupi mambo tofauti tofauti aliyofanya kwa siku hizi nne alipokuwa mjini Baraka.
Kuanzia jana na leo tuko mu mapirikapirika ya mainauguration na malancement. Ukiona vyenye na kwenye tuko naenda fasi yote Mubaraka, utafikiria kwamba tuko mukampeni. Nataka kuambia watoto wa Baraka, wakaaji wa Baraka, ya kwamba hakuna kampeni juu hatuna ile wanasema calendrier electoral. Par contre tuko mu periode ya vita. Niliwaambia kwamba sitaenda kuwa kibombobombo, sikuchunga wakati wa kampeni ama wa uchaguzi wa kuja kuwajibia na kuwasaidia. Nimesha kufanya maaksio za mingi, labda haujui, nitakwambia. Ni pale jana tu niliwapatia ambulance medicalisee. Kila mzalendo akiwa amepigwa risasi ama magonjwa ya nguvu, watambeba kwenye gari, inakuwa na kitanda na mganga mule ndani na serumu, wanamuwaisha kwenda hospitali kusudi tuone kama tunaweza sauver maisha yake. Sikuishia hapo. Hiyo hiyo siku ya jana niliweza kuinaugurer kilalo ambayo ina relier Aibaze 1 na Aibaze 2, na wakati niliona Mungu ameniinua nikasema nitie kilalo yenye tabakia mpaka siku Yesu Kristo atakaporudi duniani. Leo asubuhi mida ya saa 3 nimeenda kupatia ndugu zetu wa kanisa Katoliki, kama vile niliwaidia jana, sisi ni kusema na kutenda. Niliwapatia leo hadharani Juu waendeleze majenzi ya kanisa paruase ya Mupya, niliwapatia saki 150. Leo tena walikuwa kuniona leo asubuhi kuniambia seme masomo ya Institut de Baraka iliweza kwenda manjanja na upepo mkali, watoto wako nasoma nje. Nilienda pale leo, niliwapatia manjanja 100, nikawaambia kwamba Jean-Jacques Elakano kwa winga mbili atawatilia mai ya Regideso, watoto watakuwa wanakunywa mai na wanaenda mchoo na maji safi.
Mwishowe akizindua soko la Jeteme au Angar, ameomba kwa raia kutokunung'unikia kwa kuwa bado miaka ya utendaji kazi bado ikingaliki.
Na leo najikuta niko hapa ku marché Jetem. Watu wanaweza jiuliza kwa nini Jean-Jacques maaction zake zote za mingi anazifanya hapa jijini Baraka, lakini mimi nitawaambia kwamba sehemu zingine sijajisahau. Tunakuwa na sekta ine. Ninawajulisha tu ya kwamba niko na mandat ya miaka 5. Hii ngali année 2025, kungali pia année 2026, kungali pia année 2027, kungale année pia 2020. Donc bado wezi kufanyizia hii mwaka, nitaweza kuwafanyizia mwaka kesho. Na leo nakuja kuinaugurer hangar. Mais hangar yenye tunajenga ni hangar moderne, itakuwa na mafasi ile banaita mabox, yani itakuwa na maboxe na kila mtu atakuwa na fungulo yake, anaweza acha vitu vyake mule. Nilipendelea ya kwamba soko ya marché Jetem ambayo inakuwa ya jioni iwe natumika hadi usiku, haiko hivyo? Nimeleta maprojecteur na maampoules mule ndani juu ikuwe na waka usiku na mchana. Na walomba watoto wa mama wa Baraka muchunge hii mahangar mzuri na hii vitu mzuri.
Katika kijiji cha Mukera ni kwamba hali ya usalama imezorota kwa kiwango kikubwa ndani ya kijiji cha Mukera, sekta ya Mtambala, kutokana na milio ya risasi iliyosikika kwa wingi na muda mrefu baada ya askari jeshi mmoja wa FARDC kupigwa risasi naye kamanda wake siku ya kwanza ya wiki tunayo tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, kwa mujibu wake mkuu kiongozi wa kijiji cha Mukera, Mboka Inshie Tumbola wa 13, ameanza kutoa picha halisi ya chanzo cha vurugu hiyo kwenye laini ya simu ya Radio Kivu.
Mukera tuko mwa insécurité totale. Mwanajeshi mmoja Sergeant Ngongo Steve alienda kudéclarer salaire yake kwa mkubwa yake. Mwanajeshi huyo ni wa unité ya défense, alienda déclarer salaire yake kwa mkubwa yake banamuita Lieutenant Kitalatala. Baada ya kudéclarer salaire, akapewa salaire yake, ukabakia franga 35,000 ya prime. Alors ile 35,000 ya prime, mkubwa yake akamwambia kama hata mupa zile franga, sababu yeye hakuwa ku front, alikuwa anabakia mwingine Mukera. Alors askari ule hakufurahia ile, ndio akaenda kwake, akaenda kamata silaha, ndio akaenda kwa mkubwa yake kuanza kupiga masasi. Baada ya pale mkubwa yake na yeye mkujidéfendre, naye akakamata silaha kupiga masasi. Ule soda akapata masasi ya mtumbo na ya mkono, bakamutransférer ku centre hospitalier. Alors asubuhi ndo basoda tena banajiregrouper, masasi ni ya mingi Mukera yote mzima hivi, batu bako manyumba, hakuna mouvement hata moya. Ndio habari Mukera hii. Kuna wengine maaskari ambao hawajapata pesa zao, ndio walikwenda sasa kudéclarer pesa zao kwa mkubwa yao, na baada ya hiyo situation ya usiku mkubwa yao alikimbia, yeye ajulikana mahala alikwenda, ndo shida hiyo.
Na ninyi kama viongozi unafanya analyse gani juu ya comportement ya FARDC hapo Mukera?
Bon, comportement hairidhishi kabisa, sababu jeshi lengo yake ni kuchunga raia na mali yake, alafu hii hali ambayo wanaotufanyia kila mara hapa haifanani ya kutuchunga sisi raia na mali zetu. Tunaomba wakuu viongozi wa jeshi na wa serikali kuingilia swala hili ili wakaaji wa Mukera wapate amani, sababu hivi ukosefu wa amani haupo kabisa.
Hata hivyo, upande mwingine ameonyesha kuwa shughuli zote zimezorota, huku akiomba gavana makamu wa jimbo hili Jean-Jacques Elakano kuingilia kati swala hilo la kuhamisha kwa askari jeshi hao. Mboka Inshie Tombola 13 amerejea mara tena.
Hivi hamna shughuli, ndugu mtangazaji, watu wote wako manyumbani wanakimbia hali ya masasi inayopigwa kiholela. Kila mtu anaangalia namna gani anaweza kahifadhi uhai wake.
Wazalendo hawapo na hawakujaribu kuingilia kati huenda kwa ajili ya kuapaiser hiyo situation.
Wazalendo wapo na wazalendo wamekwisha jikusanya, sababu wanajeshi wanatawanyika ndani ya kijiji, alafu na wanapigapiga masasi ovyo ovyo. Wazalendo na wao wanahofia, wangali wanatizama kulingana na hiyo hali, labda wanaweza waje wakazusha vita vya wao kwa wao na raia ndio inaweza hatarika, ndio maana wangali wanatizama. Ndio nimekwisha waita wakuu wa jeshi waangalie namna gani wanaweza wakusanya wale wanajeshi ili wasipigepige ile masasi kiholela na watafute suluhisho ya kuwapa hela zao, sababu amani iwepo. Tayari nimekwisha kutumikisha ile. Ndio mimi ujumbe wangu kwa mkuu kiongozi wetu Vice Gouverneur, raia ya Mukera imesikia kusumbuka sana baada ya unité hii kuwa Mukera. Naweza nikapendekeza kwa mkuu kama yanaweza ya kufurahisha kuingililia swala ili hii jeshi ibadilishwe kupelekwe jeshi nyingine.
Na sasa tunajitupa viwanjani naye Omari Makelele Uzile kwa habari za michezo. Karibu Omari.
Asante sana Bibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo, mgongoni na valia namba 14 ya kimchezaji wa klabu ya Arsenal Gunners ambaye ni Victor Gyökeres. Katika habari zetu za michezo, tuanzie na habari za hapa katika bara la Afrika. Ni kwamba klabu ya Mamelodi Sundowns yako nchini Afrika ya Kusini imekamilisha usajili wa mchezaji Nuno Santos kutokea katika klabu ya Vitória Guimarães kutoka kule katika nchi ya Portugal. Klabu hiyo inashiriki ligi kuu daraja la kwanza pale. Nuno Santos atawasili mchana wa siku ya pili ya wiki tunayo nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Na vile vile Bibo Cortantine Aldama, kule katika bara la Ulaya inasemekana kwamba mchezaji Marc Guéhi amewaambia washauri wake ya kwamba moyo wake wote uko tayari kuhamia kunako klabu ya huko nchini Uhispania ambayo ni Real Madrid baada ya makubaliano ya kujiunga na klabu ya Liverpool kuporomoka masaa 11 kisha dirisha la usajili la mwezi wa saba kuweza kufungwa. Hilo linawezekana kuwa pigo kubwa kwa klabu ya Liverpool ambayo walikuwa wanamhitaji beki huyo ambaye anajituma kwa udi na uvumba katika uwanja, beki wa Crystal Palace. Na vile vile ligi kuu katika nchi ya Uhispania maarufu Liga Santander itaweza kutimua vumbi usiku wa siku ya pili, ambako vijana wa Hispaniola Barcelona majira saa 1 usiku watakuwa dhidi ya Valencia, na Atletico Bilbao katika uwanja wake wa nyumbani wa San Mames watawakaribisha Girona. Sevilla watakuwa dhidi ya Villarreal na Levante watawakaribisha vijana wa Real Madrid. Na vile vile katika michuano ya Coppa Italia, aiza kombe la mwanamfalme kula Italia, katika hatua yake ya 16 bora, timu ya Cagliari wataweza kukipiga dhidi ya Frosinone na Udinese watakuwa dhidi ya Palermo FC na Milan AC watawakaribisha Lecce katika uwanja wa San Siro pale katika nchi ya Italia. Itakuwa ni usiku wa siku ya pili ya wiki tunayo. Pale katika nchi ya Uingereza kutapigwa michuano ya Capital One za Carling Cup. Ni kwamba vijana wa Wolverhampton, mbwa mwitu wa misituni, watawakaribisha vijana wa Everton the Toffees majira saa 2 na dakika 45 usiku, huku klabu ya Burnley watakipiga dhidi ya Cardiff City. Lincoln City watakuwa vikali dhidi ya Chelsea the Blues. Fulham watakuwa dhidi ya Cambridge United na Burnley, na klabu ya Barnsley kumrazi watawapokea vijana wa Brighton, na timu ya Wigan Athletic watakuwa dhidi ya Wycombe Wanderers, na Liverpool majira saa 3 usiku watakuwa vikali dhidi ya Southampton. Mechi hizo zote zitapigwa majira saa 2 na dakika 45 siku ya pili ya wiki tunayo. B Bukur Tantine Aldama, na kuacha uendelee na uchambuzi wetu wa habari.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa habari zako hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndio bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Huko Mwenga ni kwamba mashirika ya kiraia ndani ya tarafa la Mwenga yaomba kwa mashirika ya kiutu na serikali kuajia kwa misaada raia waliobomokewa na nyumba zao na zingine kuruka paa kutokana na upepo mkali ulioshuhudiwa eneo hilo. Kwenye mazungumzo na moja kati ya wanaharakati wa shirika ya kiraia tarafani Mwenga, amesema upande mmoja maisha ya baadhi ya raia sio yenye kupendeza kama alivyoeleza hapa.
Ndiyo, tumepokea habari kwa masikitiko na tumekumbusha ya kwamba imekuja kuongezeka kwa hali zingine ambazo zimekwisha kuripotiwa hapa za uharibifu iliyofanyika na mvua, na hadi sasa hakujakuwa kabisa misaada ambayo imeonekana, lakini pia pamoja na hali mbovu ya usalama inaonekana siku hizi kwenye mtaa wa Mwenga na hali mbovu ya barabara. Ndiyo maana tumeomba wale ambao wanahusika na misaada ya kihutu wakimbilia haraka watu hawa Walubigi ambao wamepata matatizo hii na wale wengine ambao walipata pia matatizo hii mbele, kwa misaada ya manjanja, madawa, vyakula na kadhalika. Lakini pamoja na hiyo, hii haiwezi fikia wakati usalama hauko. Ndio maana tungeomba wale ambao wamekuwa wakipigana waache ile ambayo inaitwa couloir humanitaire, ili kwamba kuwezekane hiyo circulation ya wale wa humanitaire wafikie wale wahanga ambao wamepata matatizo hapa na pale, hasa hawa ambao ni Walubigi ambao mvua imewaletea matatizo.
Walungu. Swala la kutekwa kwa senta ya Zimbire tarafani Walungu jimboni Kivu ya Kusini yaweza kuwa na vinyume kwetu kama taarifa hizo ni za kweli. Ndivyo amesema Notable Andre Byadunia ambaye ameomba serikali kuu ya Kinshasa kuwa macho na sio kutegemea diplomasia. Mwito huo ameutoa alipokuwa akihojiwa na Radio Kivu juu ya mtazamo kuhusu taarifa za kutekwa kwa senta kubwa ya Zimbire nao waasi wa FC 23. Andre Byadunia ameonyesha madhara yanayoweza kutokea ikiwa kweli eneo hilo limetekwa.
Bo, niseme kwamba habari za Nzibira ziko ngumu kidogo kuconfirmer paske version zingali mbili. Version ya kwanza nasema M23 ilikamata mungini jana siku ya Mungu na 13h10 ndo waliingia mule mcentre ya mungini ya Nzibira pale, paske ile Nzibira ifo kwanza ni préciser kwamba ni mungini yenye iko ku territoire ya Walungu yenye nafungula njia ya kwenda Shabunda na inafungula njia ya kwenda Mwenga. Ça veut dire kama bana dépasser ile eneo ile, parce que kulikuwa vraiment un cantonnement consistant ya bazalendo na FARDC, na kama banafungula ile eneo, ça veut dire banafungula brèche ya kwenda Shabunda. Shabunda déjà inaweza permettre kwenda Kindu, Kindu inaweza fungula njia ya kwenda Kisangani mzuri mzuri. Donc pale wanakuwa na deux brèches ya kuingia Kisangani, mais aussi na bafungulia kwenda Mwenga, Kamituga na mambo mengine vile. Alors, ile ilikuwa première information que 13h10 M23 iliingia mweneo, mais tukapata ingine version ya kusema kwamba hapana, habayaingia, bako ndo kumilima na bazalendo baliwaacha bakatafuta kupenya bakabaingiza mu ambush. Alors hatuyui version yenye kabisa iko na nguvu ni kuonesha kwamba wamekamata mwingine, mais version ingine ya wazalendo ya sisi ambao ni wapatriote wa résistants inaonyesha kwamba hawayakamata. Alors même si hawayakamata, inaonekana déjà kama 60% Nzibira iko menacée, na kama serikali haikufanya maeffort pour que ile eneo isianguke, ça veut dire que bana bafungulia brèche ya kwenda mwa ile materritoire mbili. Hii ya kuya Mwenga inaweza kufungula hata eneo ya kuya ngambo ya Itombwe, secteur ya Itombwe, na wakakuja kutumenacer Uvira hapa na Fizi.
Huyu amelaumu serikali kuu ya Kinshasa kwa kutokusapoti ipasavyo vikosi vya wazalendo.
Ndio maana kila siku niko nafanya maalerte, même si batu wanasemaga que Andre pourquoi asemaki tu serikali mzuri. Mimi nasemeaka batu benye biko najua benye biko wanafanya, parce que hatuwezi kuwa na serikali itakuwa inalamuka tu usubuhi iko madélégation. Depuis madélégation ziko zinafika Uvira, ni hii inakuwa cinquième délégation, hakuna changement mu opération. Si lenye tuko Uvira kuterrain hapa, hatuko tunaona kama réellement bazalendo bako na appui.
Même si bazalendo nao kwa tusikia mubaya, wanasema non, gouvernement kwa tuappuyer, mais si on vous appuie maintenant, pourquoi vous bougez? Pourquoi hatuendi kupigana alors que avant hii tukue appuyer na gouvernement, tulikuwa tunapiganaka bila kungoya appui ya serikali? Nini natuempêcher? Huko mafranga kidogo kidogo tunaweza pata kuna barrière, mafranga ya madélégation na kwa hata saa 1000 ni mafranga wa kutuendormir, wa kutusinzilisha pour que tusifanye kazi. Et donc mimi naweza kwamba Nzibira inaweza kuwa haianguka, c'est vrai, mais tuna comprendre déjà kama iko sous menace, iko sous menace na tuko obligé kufanya maeffort pour que isianguke, parce que ikianguka inafungula verrou kwenda maeneo zingine na haitakuwa vizuri kwetu sisi wazalendo. Ndio maana tuko tunalomba serikali itusaidie ile ma démonstration wanatuoneshaka, oh, basoda wako bengi Kinshasa, wanakuya banaishiaka wapi? Ile madrone wanatuoneshaka, mabunduki wanatuoneshaka, nous sommes très forts, tout ça, wenzetu ewe batuko mcessez le feu, bavo kwa napigana kila siku. Qu'est-ce qui empêche wazalendo de ne pas combattre? Qu'est-ce qui empêche FARDC de ne pas combattre? Même kwa ile eneo kule, les wazalendo ndio walikuwa ku front, ba FARDC quelque part atafuta kudéfaillir, mais wazalendo wakawacontraindre tupigane tu. Ce n'est pas normal. Nawaza kwamba ni wakati ya kutia pression kwa serikali pour que serikali irudie ku raison, na kurudia yake ku raison ni kupigana na kuenda kuprotéger ile eneo isikamatiwe pour que ile tundu mbili ya Shabunda na ya Mwenga isifunguke.
Na huko Kalemie ni kwamba mtu mmoja amefariki kisha kuangukiwa na waya wa umeme wa SNEL hapo Kalemie jimboni Tanganyika mnamo Jumapili hii. Kwa jambo hilo, shirika jipya la raia limelaani vikali tukio hilo. Radio Kivu Kalemie tunajiunga na mwanaripota wetu Olombo Didier Doctor kwa mengi zaidi.
Kutokana na kupanda kwa hesabu ya watu wanaokuwa nafariki kwa kupigwa na shoti za umeme wa SNEL hapa mjini Kalemie, shirika mpya ya raia upande wa jimbo la Tanganyika NDC inakuwa kabisa na vunja ukimya na kuzungumzia swala kama na hilo kwenye vyombo vya habari vya mahali ikiwemo Radio Kivu upande huu wa Kalemie. Makamu presidenti jimboni Tanganyika wa kitengo kama na hiki cha kiraia Isa Shirak anakuwa na shutumu matukio kama na haya, huku akidai kutokuwa naelewa namna gani kesi ya watu kufariki kupitia kupigwa shoti za umeme inakuwa inaendelea kuongezeka na kujirudilia ndani ya jiji la Kalemie, wakati ule hakuna hata hatua mmoja iliyokuwa inachukuliwa kwa ajili ya kukinga matukio kama na hayo. Kwa upande wa shirika SNEL kitengo chake cha Kalemie, alizungumza kwa namna kama na hiyo ni kutokana na kifo cha mtu mmoja kilichokuwa kinajitokeza mnamo Jumapili hii pale alikuwa anapigwa shoti za umeme na kufariki papo hapo maeneo ya mtaa Mapendo ndani ya tarafa ya Julake. Isa Shirake anakuwa naomba kwa viongozi wa mahali kuingilia kati swala kama na hili ili kwamba SNEL iwe kabisa na husika na matukio ambayo yanakuwa yanafanyika hapa mjini Kalemie kuhusu vifo vya watu kutokana na umeme wake. Isa Shirake anaongea.
Ni kwamba tunalaani kisa ambacho kinaripotiwa ndani ya Avenue Mapendo ambapo kuna mtu mwingine anaripotiwa kufariki kupitia singao waya za SNEL. Kwa kweli hiki kisa pia kinaonyesha wazi ya kwamba shirika la SNEL aliwajibiki zaidi kutokana na watu ambao wanaendelea kufariki kwa sasa. Tusha ripoti ni kwamba tumeenregistre 5 personnes. Ndiyo maana tunaalika shirika la SNEL na wakuu viongozi kutusaidia kufanya enquête ili hao watu ambao wanaendelea kufariki shirika la SNEL liwajibike na walipwe, maana shirika la SNEL linaonyesha wazi ya kwamba hakuna kazi ambayo wako nafanya isipokuwa kuexpose watu mu danger. Maisha ya mwanadamu iko sacré, na ambapo kunakuwa kunaripotiwa visa vya watu kuoa kupitia umeme, inaonekana wazi kwamba shirika la SNEL linaonyesha limite yake. Umeme wanakata wanarudisha, na ile inaonyesha wazi kwamba ni wao wanakuwa facteur zaidi ya watu kufariki.
Ikumbushe kwamba hali kama na hii ya vifo kwa kupigwa shoti za umeme inakuwa kabisa inaendelea kuchukua mkondo mwingine ambao ni wa hatari. Kama hakuna utaratibu ambao utakuwa unachukuliwa, hali itazidi kuwa mbaya. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na huko Moba ni kwamba imefanyika Jumamosi hii Septemba 20 mwaka wa 2025 kampeni ya operation ya Fistula kunako hospitali kuu ya Kirumbu ndani mwa eneo ya afya ya Moba, ambako wanawake 60 ndio walifanyiwa operesheni tangu Septemba ya tarehe 8. Mengi zaidi na Isidore Kashulwe kutoka Moba.
Kwenye hospitali kuu ya Kirumba, kampeni ya operation ya fistula iliendelea toka Septemba 8 na Foundation Artemidis imemalizika siku ya Jumamosi Septemba 20 mwaka 2025. Dr. Kevin.
Je fais des fistules simples en présence de mon maître et je remercie la Fondation Artemidis.
Nafanya fistula kawaida mbele ya mwalimu wangu na nashukuru Foundation Artemidis kwa mafunzo tupo napata hapa ndani ya hospitali kuu yetu ya Moba.
Nous demanderons que
Katika muda ujao, kama uwezo utakuwa, tutaomba kama tuweze kushiriki kwa kampeni yote kwa ajili ya kupata mafunzo jumla, kwa sababu mara tumefanya miezi 3 bila uwepo wa mwalimu wetu. Kama kingekuwa kitu fulani cha mara kwa mara kingeweza kutufunza zaidi.
ça pourrait plus nous former davantage. Nous remercions aussi notre maître
Tunamshukuru pia mwalimu wetu Sibasimike kwa kutufundisha usiku na mchana kama yupo ndani ya hospitali yetu. Mungu amzidishie maisha, aendelee kuja katika hospitali yetu ili tuweze kugeuka wataalamu zaidi.
que nous soyons meilleurs dans la formation des métiers.
Est-ce qu'il y a des difficultés que vous, les apprenants que vous avez pendant ces activités comme ça?
Oh oui, les difficultés deux fois
Ndiyo, matatizo hayawezi kukosa, lakini hapa yanatatuliwa kila siku na mwalimu wetu.
maître.
Kuelewa shida, kampeni imepita vizuri. Hayo ni kwa mujibu wa Daktari Musiba Simiki wa Foundation Artemidis.
Ici, nous sommes devant une malade avec une fistule que nous abordons
Hapa tupo mbele ya mgonjwa wa fistula ambayo tupo tunamtengeneza.
Et tout le monde que vous voyez là-bas,
Na wote mnaowaona hapo ni madaktari walipo mafunzoni kwa shughuli letu,
c'est qui est en formation pour l'activité et
na ni wapo wenye kujihusisha vizuri kwa ajili ya shughuli, na tunatumai kama kwa ajayo watakuwa ukombozi wetu
bien engagé notre activité. Et on espère que prochainement, il sera
kwa ajili ya eneo ya afya ya Moba na kwa nini sio hata eneo ya mkoa wa Tanganyika.
de Moba et pourquoi pas pour le Tanganyika. Ici, on a un défi de matériel comme nous l'avons dit précédemment.
Hapa tupo na shida la zana za afya kama tulivyosema hapo mbeleni, na hata juu ya anestesia.
Artemidis utilise un anesthésiste pour la capacitation des anesthésistes locaux.
Na Artemidis inamiliki ya kuwafunza wana anestesia wa diwani na zana yenyewe haielewani, hatuna na zana jumla, ndio shida.
On n'a pas des équipements qui sont des défis, mais
Lakini tunatumia kama pamoja na udhamini wetu uliopo itaenda kwa vizuri siku moja.
ça va marcher un jour.
Huduma ya chumba cha operesheni inaendelezwa kwa kanuni sio neema ndani ya chumba hicho cha operesheni Katambala Urban.
Nous remercions vraiment notre
Tunashukuru kwa mdhamini wetu Artemidis, imekuwa miaka na miaka anatumika hapa kwetu.
partenaire ici chez nous. Maintenant,
Sasa tupo na chumba chetu hiki, hakika hakina cha kisasa, chumba hakika hakina zana jumla. Tupo na chumba cha matibabu, vijakazi wetu tumekosa utaalamu wa kutumikisha. Naomba pia mafunzo ili vijana hawa waweze kwenda kufunza namna gani kutumikisha vyombo vyetu hapa.
les conditions dans lesquelles nous travaillons en tout cas,
Kanuni ambayo tunatumika nayo, tunaomba kabisa kite jumla cha zana za afya.
chirurgie.
Kwa miaka 60 ya fistula kutoka kwenye tofauti ya Moba imefanyia operesheni wakati wa kampeni hiyo. Kiripoti toka Moba, Vidol Kashuleri, Kivu.
Na kwenye habari ya kitaifa ni kwamba kardinali wa kanisa Katoliki mjini Kinshasa, Fridolin Ambongo, ametaja kusikitishwa na hali ya sasa ya kisiasa na kijamii, ambako wale wanaotakiwa kutetelea raia ndiyo kwa sasa wanajali kuhusu nyongeza ya mishahara yao. Mengi zaidi naye Safari ya Dimasi ndani.
Naam. Wakati wa hotuba yake katika misa rasmi ya kufunga wiki ya sheria na amani katika kanisa kuu la Notre Dame du Congo huko Kinshasa, Kardinali Fridolin Ambongo ametaja kwamba wale ambao wanastahili kuwakilisha watu wetu wanajali tu tarehe ya kurudi kwao kazini ili kuongeza mishahara yao, kujadili juu ya magari mapya na marupurupu badala ya kuwa na huzuni juu ya raia waliotengwa. Aliwataka kujihusisha katika kutafuta amani ili kuzuia dhuluma zao, akisisitiza hitaji la dharura la DRC ni kupata amani yenye haki, akizingatia Wake katika Biblia, hasa kitabu cha Amosi katika sura ya 8 mstari wa 4 ambayo inasema, lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha masikini wa nchi. Askofu mkuu wa Kinshasa alikumbusha kwamba haki na amani ndio nguzo muhimu kwa mshikamano wa kijamii na maendeleo endelevu ya kitaifa. Alionyesha wasiwasi wake kutokana na miongo kadhaa ya vita na mizozo mara kwa mara katika majimbo kadhaa, haswa jimbo la Kivu Kusini na Kaskazini, Ituri, Mai-Ndombe, Kwilu na Kwango, akisisitiza juu ya uharaka kwa DRC kupata amani. Kardinali pia alionyesha mshikamano wake kwa waasiriwa wa mizozo na wenye kuwa maeneo yenye kushikiliwa na waasi, akilaani hali ya wabunge ambao hutanguliza maslahi ya ubinafsi kwa uharibifu wa ustawi wa raia. Katika wito wake, askofu mkuu alihimiza mshikamano wa kitaifa na kuzuia mgawanyiko. Wakati wa misa, waasiriwa wa ukatili uliofanywa na wanamgambo Mobondo katika nyanja za Gateke, Kinshasa, walitoa shuhuda zao wakikumbusha uharaka wa kumaliza vurugu. Tukiachana na habari hizo, upande mwingine, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliwasili Jumapili Septemba 21 huko New York nchini Marekani kushiriki katika kikao cha 80 cha mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mkutano huu wa kimataifa unaambatana na kumbukumbu ya miaka 80 ya uundwaji wa Umoja wa Mataifa ulioadhimishwa mwaka huu chini ya mada Umoja kwa mustakabali bora, zaidi ya miaka 80 katika huduma ya amani, maendeleo na haki za kibinadamu. Tangu Jumatatu hii, rais wa Kongo alishiriki katika safu ya shughuli za ukumbusho pamoja na wakuu kadhaa wa serikali na wa nchi kutoka kona nne ulimwenguni. Miongoni mwa mambo muhimu ya ziara yake ni ushiriki wake katika hali ya juu ya viongozi wa ulimwengu katika hali ya kimataifa iliyoonyeshwa na mvutano mkubwa wa kijiografia na ukosefu mkubwa wa usalama haswa kwenye bara la Afrika. Wakati muhimu wa misheni yake utafanyika Jumanne Septemba 23 wakati Rais Felix Tshisekedi atatoa hotuba yake jioni kwenye jumba la sanaa la Umoja wa Mataifa. Kulingana na chanzo karibu na urais, anatarajia kuchukua fursa ya jukwaa ili kuzindua tena ombi lake kwa niaba ya utambulizi wa mauaji ya kimbari, yani Genocost, wazo ambalo linataja mauaji ya kimbari ya kiuchumi yaliyopitia nchi ya DRC kupitia uporaji haramu wa rasilimali zake, mara nyingi uliotokea wakati wa mzozo wa silaha. Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari asubuhi ya leo. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldaman, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kuaga msikilizaji nikikutakia asubuhi njema. Kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.